Ukisikia mnada wa korosho imeuzwa 2050, mkulima apate 2050, atapata 1500, 1600, 600 yote inaenda kwenye kodi. Mbona watu wa Morogoro wakilima mahindi hawawekewi kodi kama wanavyowekewa kodi wakulima wa korosho wa Masasi? Wameona shamba la bibi, wameona kichwa cha mwenda wazimu, kila mtu anajifunzia kunyoa.
Hivyo hivyo baba, wachane chagua hapo mashamba.
Maisha yamekuwa magumu, unashindwa kutofautisha binti yupi, mama yupi, upi, wote sura zimekomaa na wanalima korosho. Mlijaliwa kuwa na utajiri nyie, utajiri wa gesi ulipatikana Mtwara. Mliandamana nyie mkasema kabla gesi haijatoka tunataka tuone maslahi yetu. Walileta polisi, walileta wanajeshi, mkarusha kichulachula, gesi ikaenda, umasikini umeondoka. Wamewaona shamba la bibi, lakini ni mpaka lini? Wameona ni shamba la bibi, wakaondoka na gesi yenu, sasa wanaondoka na korosho yenu. Ukimsikia Rais Samia anaiona kusini kama ngome yake. Mama, ngome gani umeshindwa kuwathamini ndugu zako wanaolima korosho? Tazama magari yanayopita hapa yamebeba makaa ya mawe. Tazama magari yanayobeba makaa ya mawe. Waangalieni ndugu zenu wa Ruvuma, namna walivyo masikini na makaa ya mawe yanaondoka. Waoneni watu Tunduru wamejaa sijui wa Thailand wananunua vito. Wachimbaji maskini, wanunuzi matajiri, mnabaki na umaskini wenu kwa sababu ya CCM. For how long, my dear brothers and sisters? Kamanda Peoples wakasema tunawaondoa Chadema sababu Chadema wamechelewesha maendeleo. Leo bungeni wote wao, serikali za mitaa wote wao, madiwani karibu wote wao, maendeleo yako wapi? Kama yupo kijana mmoja mwaka 2020 ya kuwa na pikipiki leo anayo, anyoshe mkono. Kama aliyekuwa nayo moja leo anayo ya pili, anyoshe mkono. Wanasema tuliwachelewesha maendeleo. Nachokijua ni kwamba uwepo wa wapinzani bungeni uliwachelewesha kuuza bandari zetu. Hicho ndicho kilichowachelewesha, lakini sio maendeleo. Kama kuwachelewesha kuuza bandari tuliwachelewesha, lakini kama kuleta maendeleo, hiyo hatukuwachelewesha, kwa sababu leo wako wenyewe na maendeleo hakuna. Hutomuona mbunge mmoja wa kusini anasemea zao la korosho kwa sababu wote wala rushwa.
Wewe baba, kaza kupiga mkono tu ilipita.
Kazi yao kupiga mkono. Wanasema nani kama mama? Nani kama mama leo walalia wakulima wa korosho wa Masasi? Makamanda Peoples, kwa msiojua historia, mji wa Kilwa ndio mji wa kwanza Afrika kutengeneza sarafu yake mwaka 1300 mpaka mwaka 1400. Maeneo la kwanza kutengeneza sarafu Kilwa. Leo kaione Kilwa ya leo ni masikini, ni masikini, lakini ni mpaka lini?
Wewe wamemtimua pale Magufuli ndo mambo yake baba.
Eti haina noma, mimi nachana ya Makamanda Peoples, Peoples.
Ongea tu baba.